Tuelekee kaunti nambari 2. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amezindua usambazaji wa nguvu za umeme kwa wakazi zaidi ya 200 wa vijiji vya Mkononi na Fuzo, eneo bunge la Matuga huko Kwale. Mradi huo wa usambazaji umeme kupitia shirika la REREC umegharimu shilingi milioni 21 huku zaidi ya shilingi milioni 320 zikitengewa eneo bunge la Matuga. Waziri huyo amesema usambazaji huo utaendelea kote nchini huku serikali ikilenga kufikia maeneo ambayo yametengwa kwa muda mrefu bila umeme.
Mawaziri wa.
Tangu nchi ya Kenya ipate uhuru, Kwale County mambo ya stima hata haijafika 30%, bado iko nyuma sana. Ndiposa Mheshimiwa Rais Ruto akasema ya kwamba juhudi zake zote itaelekezwa kuhakikisha kwamba stima imefika kila kijiji.
Biashara haziwezi kuendelea bila ya stima. Kwa hivyo mradi huu wa stima ni mzuri zaidi kwa sisi, hususan sisi ambao tuko karibu na bahari. Ni kweli tunaleta boats kwa BMUs, lakini wakivua samaki wengi watawapeleka wapi kama hawana freezers?
Lakini tungetaka Bwana Waziri, ili wananchi wasiwe na taswira na serikali, wakati mradi umefanyika uende mpaka mwisho kama vile ambavyo huu umefanyika. Na nafikiri ikiendelea hivyo hili gari tutaliongeza.
Wazee watakwenda kuvua samaki, tutakuwa na deep freezers, tutaweka samaki wetu, tutauza samaki kutoka hapa mpaka Kisumu, si ndio? Kwa sababu samaki amekuwa preserved.